Pendo lenye maumivu sehemu ya 28. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo mara baada ya mimi kuiona ile karatasi katika meza ya TV nikaifuata kwa ajili ya kujua kile kilichokuwa kimeandikwa. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 28. Hans, popote utakapokuwa unaisoma barua hii, naomba kwanza utambue aliyeandika barua hii ni Joyce, mwanamke unayempenda, na kisha relax. Naamini utampata mtu sahihi atakayerudisha upendo kwako. Nakiri kwamba nilikupenda sana Hans, nilikupenda mno, lakini kwa sasa wacha tu niseme ukweli, nisiwe mnafiki. Sina mapenzi kabisa na wewe. Sina mapenzi na wewe tangu siku niliyokusaliti nikiwa nimeshaingia katika ndoa na wewe. Nimejitahidi sana kwa muda mrefu, lakini nimeshindwa Hans, nimeshindwa. Hans, mimi sistahili kabisa kuwa mke wako. Sistahili kabisa. Hakuna nilichofanya kwako kikakupendeza wewe na hata Muumba kama mke wako. Hans, najua hili nitakalokuambia litakuumiza sana, lakini sina budi kukueleza tu. Hans, tambua kwamba si Joe wala Winnie, wote sio watoto wako. Baba wa Winnie ndiye huyo huyo baba wa Joe. Nilikatisha kusoma barua ile huku nikiwa na ganda pale kwenye maneno ya kwamba baba wa Winnie ndiye huyo huyo baba wa Joe. Nilikatisha pale. Maumivu yaliyosambaa katika moyo wangu sikuweza kabisa kuyahisi mfano wake. Ilikuwa ni kama niko katika hatua za mwisho za roho yangu kutolewa. Sikuona tena sababu ya kuweza kuishi. Sikuiona kabisa furaha ile ya maisha. Nikajikuta machozi yakinidondoka mithili ya maji kutokea kwenye macho yangu. Nilikuwa nalia sana. Nilikumbuka tangu mara ya kwanza penzi likianza hadi kufika hatua ya kukutana na Amina. Nikajikuta nikimkumbuka sana dada yangu. Uchungu ulizidi maradufu. Nilitamani niache ile barua nisiendelee hata kuisoma, lakini nikajitahidi sana kurejea tena. Nikaendelea kuisoma huku machozi yakiendelea kunikumba. Roho ilikuwa inanichoma sana. Niliendelea kuisoma barua ile. Hans, una haki ya kunichukia ama kufanya jambo lolote ile ambalo litakaloendana na hili ambalo nimekufanyia. Sina namna nyingine zaidi ya kukueleza ukweli tu. Nafsi inanisuta sana kuendelea kumiliki mapenzi ya wanaume wawili Hans. Hans, siku ile alivyopotea Winnie, ilikuwa ndio siku ya kwanza kusaliti ndoa yangu, na sikuishia hapo. Nikaendelea na usaliti huo mara nyingi zaidi. Japo awali ilikuwa ni kwa vitisho, lakini baadaye nikaamua kufungua moyo wangu kwa Emily. Pole sana kwa kulitaja jina hili, lakini ukweli ndio huo. Emily ndiye baba wa Joe pia kama ilivyo kwa Winnie, na ndiye aliyemteka Winnie kisha kulazimisha uhusiano wetu urejee. Nilijaribu kukataa, lakini sikutaka kabisa kuwa mbali na binti yangu. Ikanipasa kufanya kile ambacho alikuwa anahitaji. Hans, nilikutana kimwili na Emily kwa mara nyingine tena mara baada ya muda mrefu kupoteana naye. Basi ile ndio ikawa desturi yake. Kila alipokuwa anahitaji penzi langu alikuwa anamteka Winnie. Hakika aliujua sana udhaifu wangu. Na hapo ndipo penzi letu lilipochipua upya na kupelekea kupata ujauzito wa mtoto huyo unayefikiria kwamba ni mwanao. Samahani sana kwa ukweli huu Hans, lakini kwa ukweli huu naamini nitakuwa huru. Hans, naomba niache kwenye maisha yako. Nisahau. Sistahili kabisa kuwa mke wako wala mama wa wanao. Pole kwa pale popote ambapo utakapokuwa umeumia sana kwa ukweli huu. Ni wako Joyce. Nilitupa barua ile kwa hasira nikianza kulia kwa kujidondosha sakafuni. Nilijilaza tu kama mende aliyodondoka tayari kwa kufa. Nililala chali nikiwa nalia kwa sauti. Nilikuwa nalia tu. Nilikuwa nalia sana mara baada ya kuisoma barua ile yote. Joyce, ni kwa nini umekuja katika maisha yangu? Ni kwa nini? Ni kwa nini umekuwa chanzo cha matatizo yote katika maisha yangu? Ni kwa nini lakini Joyce? Ni kwa nini nauliza? Nilizungumza nikiwa nalia pale chini nilipokuwa nimejikuna hata misili ya mtu aliyekuwa anaona baridi. Niliendelea kulia pale chini kwa uchungu huku sura ya Joyce na matukio tuliyokuwa tumeyafanya pamoja ikijirudia kichwani mwangu.
Nilikuwa nakumbuka momenti zote tulizowahi kuwa pamoja na Joyce. Hans, nakupenda sana mume wangu, na kama kosa nililotenda awali ambalo nahisi sitotaka kabisa lijirudie, basi ni kuzaa na Emily. Ni kuzaa na mwanaume asiyekuwa na thamani ya kuitwa binadamu. Ni mbwa kabisa yule. Maneno hayo ambayo Joyce alikuwa ameshawahi kuyazungumza mbele yangu yalikuwa yanajirudia katika akili yangu, ni kama yalikuja kutibua kidonda kilichokuwa kibichi kabisa. Maumivu hayakuniacha hata kwa sekunde. Nilikuwa naumia sana. Nilikuwa naumia sana mara baada ya kukumbuka hayo yote. Joyce. Joyce, hivi ni kweli ama naota? Joyce, niambie basi kama naota. Niambie Joyce. Joyce, hivi sio wewe kweli? Sio wewe? Nilizungumza kwa uchungu, kujitupia maswali mwenyewe huku nikiwa na galagala pale sakafuni. Macho yalikuwa yameshabadilika rangi na kuwa mekundu mithili ya nyanya iliyokuwa imekaribia kuoza. Nikanyanyua pale sakafuni nilipokuwa nimelala. Nikaichukua simu yangu kutokea mfukoni. Nikaichezea chezea kuziandika namba za Joyce nilizokuwa nimezisevu kwenye ubongo wangu. Nikapiga mara baada ya kumaliza kuandika. Nikaiweka loudspeaker simu ile kuweza kusikiliza. Simu ilikuwa inaita. Iliita kwa muda mrefu sana bila kupokelewa, baadaye ikakata. Nilijaribu kupiga tena na tena, lakini jibu lilikuwa ni lile lile. Hali hiyo iliendelea mpaka pale ambapo simu hiyo ilikuwa haipatikani tena. Nikaishusha simu ile taratibu. Bado kichwani swala la kutembea na mwanamke aliyekuwa ameathirika lilikuwa likiutafuna sana ubongo wangu. Nilikuwa nakumbuka vile. Nilikuwa nakumbuka pia kwamba nilikuwa nimelala na mwanamke ambaye alikuwa ameathirika. Joyce ndio kabisa alikuwa ananiumiza sana kichwa kila nilipokuwa namkumbuka. Swala la kutomkumbuka Joyce lilikuwa na gumu sana kwangu kwa sababu tayari harufu yake na kila kitu chake kilikuwa kimeshabaki katika maisha yangu. Pua zangu zilikuwa zimeshazoea harufu ya mwili wake Joyce. Macho yangu yalikuwa yameshazoea rangi ya mwili wake, na hata ngozi yangu pia ilikuwa imeshazoea msisimko wa mguso wa ngozi yake. Na ni vipi mtu wa aina hiyo anaweza kumsahau? Ilikuwa haiwezekani kabisa. Nikainyanyua tena simu yangu na kuisogeza karibu kabisa na uso wangu. Nikazitafuta nambari nilizokuwa nazifahamu mwenyewe. Nikaisogeza sikio na mara baada ya kuipiga nambari ile, ilikuwa inaita, na mara baada ya muda ikapokelewa simu ile. Niliweza kupokelewa mara baada ya kuipiga. Halo Hans. Sauti laini ikapenya kwenye masikio yangu. Naam. Nazungumza na Amina, si ndio? Ndio. Ni mimi Amina Hans. Amina, unaweza kunieleza napoishi Emily? Nilizungumza vile, lakini Amina akaanza kucheka. Alianza kucheka Amina. Emily? Ya, napajua anapoishi, lakini siwezi kabisa kukuelekeza. Vipi kwani? Naomba tafadhali Amina, niko chini ya nyayo zako mama. Nakuomba Amina nielekeze napoishi huyu jamaa. Hata nikikuelekeza ni kazi bure tu Hans. Hautuweza kabisa kuingia. Jamaa na walinzi maradufu zaidi ya awali. Hizi mafia. Mabodyguard wake pia ni mafia vile vile. Amina, nakuomba tu nielekeze. Niko tayari kwa lolote. Jamila amemchukua mke wangu Amina. Nilizungumza huko nikiwa najizuia kutoa kilio. Amina badala ya kunionea huruma, nilianza kusikia sauti yake kupitia spika yangu akiwa anacheka. Alikuwa anacheka Amina. Nilitulia niweze kusubiri amalize kucheka ili niweze kujua alikuwa anacheka kwa sababu gani. Hans, aliita vile mara baada ya kumaliza kucheka na kusikiliza Amina. Mimi nilikuambia muda mrefu sana Joyce hana mapenzi na wewe. Ona sasa unavyoteseka sasa hivi. Kwa nini uteseke na asiyejua thamani ya uhitaji wako kwake wakati yuko ambaye anayejua na kuithamini thamani hiyo? Hans, naomba niruhusu niingie ndani ya moyo wako. Nina hakika hutokaa ujutie maamuzi ya kuwa na mimi kamwe, na kuhakikisha hilo. Hivi unajua kwamba wewe ni mwanaume mzuri ambaye unaweza kumpata mwanamke yote unayemhitaji katika hii dunia? Kama ulikuwa hujui, basi ndio hivyo nakueleza Hans. Nakupenda. Maneno hayo ya Amina nilikuwa nahisi kama ni maongezi ya walevi wawili katika spika za muziki wa kilugha zivumavyo kwa sauti ya juu. Sikuweza kabisa kuyaelewa maneno hayo. Sikuweza. Amina, unaweza kuniambia ukweli kuwa unahusika katika hili? Ni kweli mke wangu amefanya haya kwa kupenda au mnahusika katika kumwandikishia barua feki? Waliosema kwamba mapenzi ni upofu wa kuwa mbali sana na hisia zangu. Hisia zilinikamata kiasi cha kutaka kupotosha ukweli.
Sikuamini kabisa kama Joyce mwanamke yule aliyekuwa akiniambia ananipenda kuliko kitu chochote, eti leo hii ndo aandike hayo yote. Haikuniingia akilini kabisa, japo mwandiko wa ile barua ulikuwa ni ule ule mwandiko wake, lakini nilikuwa bado siamini. Hansi, Amina kaita kwa sauti iliyochanganyika na mshangao ndani yake. Nilibaki nikiwa namsikiliza tu. Hansi, hivi uko mzima kweli wewe? Yaani uko sawa? Umechanganyikiwa au? Nilishakuambia kwamba mimi siwezi kufanya tena huo ujinga. Nitafanya hivyo mpaka lini? Basi ingekuwa hata kuna dalili za wewe kunipenda. Lakini wapi? Nitaendeleaje kufanya hivyo katika hali hiyo? Nimesha give up Hans. Sitojihusisha tena na unyama ili tu nikupate wewe. Kama imeandikwa kwamba wewe wa kwangu, basi utakuwa wangu tu kwa njia anazozijua Mwenyezi Mungu. Na kama sikuandikiwa kwamba niwe na wewe kwenye maisha, basi hata nikikuroga, hata nikiua, itakuwa ni kazi bure tu. Amina alizungumza kwa jazba kwa akiwa anamalizia na kilio cha kwikwi. Alikuwa analia Amina. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 29. Mimi naitwa FelixMwenda.